Hakikisha unaombea sehemu unayoishi. Mahali unapoishi panahitaji maombi. Unaweza kukosa upenyo kwa sababu ya shida zilizoko kwenye eneo unaloishi. Mtu anatambua hali ya miguu yake kiroho kwamba iko salama au haiko salama. Angalia maendeleo yake ya kila siku. Kuna uhusiano wa uchumi na miguu yako. Mara nyingi sana miguu yako ikikamatwa, maeneo mawili muhimu yanakamatwa. Ukiona adui ameshughulikia nyayo zako, eneo la kwanza ni eneo la uchumi, eneo la pili ni eneo la imani. Kwa hiyo miguu yako haina uharaka wa kwenda nyumbani mwa Bwana. Miguu yako haikusaidii kwenda nyumbani kwa Bwana. Miguu yako inakimbilia uovu, inakimbilia baa, inakimbilia kwenye ulevi, inakimbilia kwenye uongo, inakimbilia kwenye masengenyo. Miguu yako haikimbilii kwenye baraka, kwenye ibada. Miguu yako haikimbilii kwenye masifu ya asubuhi. Miguu yako haikimbilii kwenye masifu ya jioni. Lakini miguu ya watu wengi sana inakimbilia kwenye uovu, kwa sababu kati ya eneo miguu inapochukuliwa inayoharibiwa kwa haraka ni eneo la uchumi na eneo la imani. Kwa hiyo unapoombea miguu yako, ombea uchumi wako. Unapoombea miguu yako, ombea imani yako, kwa sababu anasema miguu yangu haitatoka nywani mwa Bwana.